Naam, karibu sana mtazamaji wa Mawengi TV, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa za michezo ambazo zinakuwa zinachukua nafasi kubwa katika uga wa kimichezo maeneo tofauti tofauti, ambako huko tutakuwa tunasema taarifa nyingi sana zinaanzia huko hapa. Sisi tupo ndani hapa watu wawili kuchambua kile ambacho kinajiri, lakini kubwa zaidi tunaanza nayo taarifa kutoka kwa wanalambalamba Azam FC ambao tunafahamu kikosi chao kimejikita katika michuano ya Mapinduzi, lakini wakiwa kule wakishacheza mechi mbili na wakipata sare mechi moja na nyingine wakipata ushindi, ni kwamba wao rasmi leo wamemtambulisha golikipa mpya ambaye atakuja kurithi mikoba ya magolikipa ambao wao wamekula mweleka kidogo, niseme hivyo kwamba Ali Hamada yuko na majeruhi, lakini vile vile Idris Abdullahi na yuko na majeruhi, lakini golikipa ambaye yupo na kikosi hivi sasa ni Zuberi Foba ambaye huyu anatoka kikosi cha under 20 ambaye amepandishwa, lakini vile vile leo wamemtangaza Mohamed Mustafa kutoka El Merreikh kwa golikipa mpya kwa muda wa miezi 6 kwa ajili ya kutumia kikosi hicho cha wanalambalamba Azam FC. Tukianza na usajili huo hapa ndani, hapa studio niko naye Super Mido Sise, walau kwa ufupi na kwa undani zaidi atuchambulie kidogo sifa za golikipa huyu, lakini vile vile na namna ambavyo yeye anamfahamu. Tunafahamu mara mwisho alikuja Tanzania akiwa na El Merreikh ambao katika mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya raundi ya pili ya mtoano wakicheza na Young Africans. Clement Mzize akimfunga mabao mawili kuna uwanja Pele International pale mjini Kigali. Tutasema Clement Mzize alifunga bao moja, lakini walivyokuja hapa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Young Africans. Clement Mzize naye alipata nafasi ya kufunga bao moja wapo katika mabao mawili yaliyofungwa. Bwana Sise, Azam wako mzigoni, si ndio? Wako mzigoni leo mapema kabisa wamemtambulisha golikipa mpya wa kikosi hicho baada ya dili la Junobo kufeli, wakamtambulisha Mohamed Mustafa. Tuseme ni golikipa ambaye ana uzoefu mkubwa sana soka la Afrika akiwa na El Merreikh. Kwanza Azam walikuwa na uhitaji wa golikipa mwenye profile kubwa kama hii.
Ndio, lazima uhitaji golikipa profile kubwa kwa sababu unajua ukiwa katika tournament zozote zile, hususan katika mashindano kama haya ya Mapinduzi, lazima uwe na uhitaji mkubwa wa kuchukua ubingwa. Unauchukua vipi? Lazima uwe kwanza uwe na kiungo kimojawapo ambacho kipo vizuri, ambalo ni eneo la goalkeeping, kwa sababu tunaona safu bora ya ulinzi ikiwepo siku yenyewe kama wamemkaa vizuri wachezaji, inategemea na ubora wa golikipa mwenyewe ipo vipi. Kwa hiyo Azamu ilikuwa ni lazima apate golikipa mwingine ili aweze kuja kuziba nafasi za hawa. Ukiangalia mkataba wa Azam na golikipa ambaye amemsajili sasa hivi hauna muda mrefu sana. Ni wazi kwamba wamemchukua kwa muda.
Kwa muda.
Ni kwamba Al Ahmada hawezi kuvunja mkataba wake kwa sababu ana mkataba muda mrefu pia, hata pesa anaochukua ni pesa ndefu zaidi. Kwa hiyo hawezi kuvunja mkataba na Al Ahmada, lakini pia hata Idrisu pia naye the same. Kwa sasa hivi bado siwezi kusema wanaweza kuachana naye, isipokuwa wamemchukua golikipa ambaye amekuja kwa miezi 6. Kwa hiyo inakupa wazi kabisa au taa ya kuona kwamba bado ana imani na magolikipa wao, ila wameshindwa kumwamini Foba kwa sababu kutokana na aina ya mashindano anayocheza pia. Wana mashindano matatu mpaka sasa. Wana Azam Federation Cup, lakini wana NBC Premier League, the same wapo Mapinduzi Cup. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani kwamba walikuwa wanahitaji golikipa ambaye anaweza kuwa replacement sahihi za hawa magolikipa ambao wameumia. Foba asingeweza kufit peke yake kwa sababu unajua unapokuwa na golikipa mmoja kwenye kikosi ni danger sana. Hauwezi kuwa na golikipa mmoja ukamtegemea huyo. Kuna leo na kesho anaumia au anapata shida yoyote, yeye ni binadamu unajua. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Azam apate golikipa, na kama wanaweza kushindana kwenye mashindano ambayo wanashiriki, lazima walikuwa wanatakiwa kupata golikipa kama huyu japo kwa muda kama jinsi ambavyo wameingia nao mkataba.
Ndio. Sawa, ukimtazama profile yake ni golikipa wa timu ya taifa, si ndio?
National team.
Ya Sudani. Sudani ya Kusini, si ndio? Lakini aina ya mashindano ambayo Azam wanashiriki, profile yake ni kubwa lakini mashindano ni madogo. Kwa nini Azam wasingempa muda wa kusema kwamba waende naye mpaka kwenye michuano ya kimataifa? Kwa sababu wanajua experience yake tofauti na magolikipa ambao wapo kina Ali Ahamada ambao kidogo experience yao sio kubwa sana kwenye soka la Afrika.
Imani moja inatokana kwenye mashindano binafsi. Sawa, hauwezi kuwa na imani na mtu ambaye Unaingia mkataba kwa mara ya kwanza, ukampa mkataba mrefu zaidi, itakuja kukosti baadaye kwenye kuvunja, sio?
Ndio.
Na kama nilivyokuambia hapo mwanzo, Azam ameingia mkataba wa muda mfupi na golikipa huyu kwa sababu bado ana imani na magolikipa wao watapona na bado ana imani watarudi kwenye ubora wao. Kwa hiyo sasa katika hizo miezi 6 ambazo ataitumikia Azam FC bado atakuwa anashiriki mashindano tofauti tofauti, na kama unavyojua huenda ligi ikaisha mwezi wa 6, kwa hiyo akaenda na timu mpaka mwisho wa msimu.
Ndio.
Kupata kumuongezea mkataba inategemea na uwezo atakaoonyesha, kiwango atakachokionyesha kwenye kikosi cha Azam.
Ndio.
Ahmada Idris mmojawapo, kuna uwezekano wa kuachwa kama tu huyu aliyopo sasa hivi ataonyesha uwezo zaidi ya wale ambao
Kwa hiyo maana yake ni kama mtego fulani hivi, ikitokea labda mmoja wapo wale wawili wamepona, kuna mmoja itabidi ampishe huyu kama uwezo utakuwa ni mkubwa.
mtego kwa Azam, kwa sababu wamempa miezi 6 ili isiwe shida sana kuvunja mkataba kama akiwa na performance mbaya.
Yeah. Ndio.
Na ndio maana wamempa miezi 6 ili iwe rahisi sana kwao, akipata performance mbaya kwenye mashindano ambayo Azam anashiriki, iwe rahisi kumvunjia mkataba, na pia wao na wigo kurudisha magolikipa wao.
Ndio.
Lakini pia inawezekana, na pia kuna uwezekano mkubwa kama iwepo kama Azam wataridhika na kiwango cha golikipa, kumuongezea mkataba katika miezi 6 na pia kumwacha golikipa mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo katika wale magolikipa wawili kama wakirejea katika hali zao, basi inatakiwa waongeze jitihada na kujitoa zaidi kwenye mazoezi, kwa sababu wanaamini kabisa yule yupo golini kama akifiti, basi kuna mmoja wao ataachwa pale.
Ndio.
Kwa hiyo maana nikasema huenda ni mtego kwa Azam kwamba wanampima golikipa huyu, je, anaweza kufikia katika ubora ambao sisi tunautaka, au kama asipofikia katika ubora ambao sisi tunautaka, je, hao ambao tutamfananisha sasa kati ya huyu na hao magolikipa ambao wapo injuries, wapo ni yupi ambaye ana kiwango bora?
Yeah.
Kama ni huyu, basi itabidi tukae mezani na golikipa mmoja tumwache ili akatusaidie kwenye mashindano ya kimataifa kama ulivyosema, lakini pia imani inatoka kwake kama tu ataonesha uwezo na kuaminisha uongozi wa Azam FC kwamba bwana, nimekuja hapa Azam sijaja kushangaa shangaa, nimekuja kutafuta namba.
Ndio. Shangaa shangaa.
Yes.
Sawa, ukichukua mechi tano za nyuma kwenye michuano ya kimataifa walianza mchezo dhidi ya raundi ya kwanza na AS Oto kutoka kule nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, lakini wakashinda mechi ya kwanza bao 1-0 wakiwa ugenini, yani kwa golini, na wakacheza mechi ya raundi ya pili wakatoka sare ugenini. So, yes, mechi ya kwanza walishinda dhidi ya AS Oto wakiwa nyumbani, ambapo ndio walikuwa wanatumia uwanja wa Kigali, si ndio? Lakini wakaja mechi ya pili wakatoka sare ugenini. Mechi ya tatu ambayo tuseme raundi ya mzunguko wa pili alikuwa golini. Mechi ya kwanza Young Africans wao walishinda bao 2-0, na moja kati ya mabao hayo alifunga Clement Mzize. Kwa hizi takwimu hapa ana clean sheet moja tu. Hapa ana clean sheet moja tu, kwingine huku hoi hai. Hizi vipi? Hizi tano zinakwenda kureflect uwezo ambao ameonyesha El Merreikh akiwa na Azam. Hapa mbele kuna mechi kubwa Azam wanakwenda kucheza ukiacha Mapinduzi dhidi ya Simba.
Inategemea goli 5 kafungwa katika muda gani. Kama yeye anamuonyesha, unajua unaweza kufunga goli 7 kwenye mchezo mmoja, lakini aina ya saves zako watu wanazitazama ni namna gani, yes, ni namna gani ambayo unaisaidia timu walao kwenye kuzuia baadhi ya magoli ambayo yanakuja au baadhi ya nafasi ambazo zinakuja.
Yeah. Unakuwa kama unaona fulani hivi.
Sisi Afrika tunaamini golikipa bora ni yule ambaye anafikiwa mara kwa mara na kufanya saves nyingi, sio? Lakini tunasahau pia golikipa huyo huyo ambaye tunasema ni bora, pia kuna uwezekano wa kufanya makosa kujirudia na kuruhusu magoli mengi zaidi kwenye nafasi ambazo opponent wake anazipata. Kwa hiyo ndio maana nikasema inategemea karuhusu magoli katika wakati gani. Je, huenda wakati ulikuwa mbaya kama beki ambao walikuwa nao pale mbele hawakuamka vizuri na maana akaweza kuruhusu.
Yeah.
Lakini angalia katika mchezo wa Young Africans, japo alifunga goli 2 lakini alikuwa na saves ngapi? Utapata picha kwamba huyu ni golikipa mzuri ambaye kama akipata safu bora ya ulinzi kuna kitu kitaongezeka kwake.
Yeah.
Mimi kwangu mimi records waga hazinifanyi mimi kufanya
Hebu tubaki kwenye safu ya ulinzi ya Azam, vipi? Inaweza kumpa ahueni asiendelee kuruhusu bao nyingi, au ndio itakuwa ni ile kwamba wewe mchezaji, wewe golikipa utakuwa mtu wa mwisho kuamua iingie au isiingie?
anayefanya safu bora ya ulinzi ikawa kama jinsi ambavyo watu wanataka ni golikipa mwenyewe kwanza.
Yeah.
Jinsi ya kuzungumza na mabeki wako na jinsi ya kuwapanga. Sasa hivi watu wamekuwa wanampenda sana Djigui Diarra kwa sababu jinsi ambavyo anavyozungumza na mabeki. Unajua ukiwa golikipa, hata kama uko na umri wa miaka 18 au 19, usiogope kumfokia beki ambaye ana umri wa miaka 30 au 32, kwa kuwa tu mnajenga kitu bora kwenye timu na mnatafuta ushindi, si ndio?
Yeah.
Yule beki ambaye ana miaka 32 Hawezi kuacha kukusikiliza mwenye miaka 18 kwa sababu tu anajua wewe ndio una uwezo wa kuzuia ile mpira kama ukimpita yeye. Kwa hiyo maana nikasema inategemea sasa na ubora wake wa kuzungumza na magolikipa na defense line yake kwamba uko vipi. Tunashuhudia magolikipa wengi sana wamekuwa hawana hilo swala kwamba kuzungumza na kupanga mabeki wake vizuri na kuzungumza na moja ya mtu ambaye anajenga ukuta wa ulinzi ambayo kumfikia yeye. Golikipa anategemea sana safu ya ulinzi ili kuweza kutokufanya yeye akafanya makosa hapa na pale. Na ndio maana unaona na Djigui Diarra anafoka sana na anafokea sana mabeki, si kwa sababu ni mkorofi, isipokuwa anajaribu kutimiza wajibu.
Ndio. Na kutimiza wajibu.
Na bahati mbaya zaidi wanazungumzaga sana waga ni mabeki. Golikipa asipofungwa wanazungumza na mabeki kwamba wamefanya kazi nzuri, lakini amesahau huko behind kwamba kuna mtu ambaye kawafanya wale wafanye kazi nzuri ambaye ni golikipa.
Wamefanya kazi nzuri. Sawa, tukiachana na Azam FC ambao leo mapema kabisa jioni wamemtambulisha kocha golikipa mpya Mohamed Mustafa kutoka El Merreikh ya pale nchini Sudan. Lakini tutazame usajili mwingine ambao na wenyewe umechukua nafasi kubwa hapa katikati. Balama Mapinduzi katambulishwa Mashujaa bana, Mashujaa wa Jalala, si ndio? Amemtambulisha nani yule Mtambuku yule kutoka Stendi United ya daraja la kwanza ya.
Yes. Stand United daraja ya pili, daraja ya kwanza imepanda.
Lakini Coastal na wenyewe wanaendelea kuachana na watu. Juzi jana wamemtambulisha kocha mpya Papa Mwinyi Zahera. Simeona wamemtambulisha. Lakini Ihefu na wenyewe walikuwa hawana kocha. Wamemtambulisha no, Coastal wamemtambulisha yes, Namungo wamemtambulisha Mwinyi Zahera kwa kocha mkuu wa timu hiyo. Lakini Ihefu na wenyewe wamemchukua Zuberi Katwila. Hebu tuanze na usajili wamemchukua nani alikuwa Kagera Sugar, nani Mecky Maxime.
Meki Maxime.
Yeah, hebu tuanze na usajili wa Mashujaa. Vipi, ni usajili ambao unaenda kuwanusuru Mashujaa kwenye hali waliopo nafasi ya 16, nafasi ya 15?
Mchezaji anasajiliwa ili aje isaidie timu, ili isipokuwa kuna namna moja ambayo inaweza pia ikamfelisha. Kama unajua hauwezi kutegemea ubora wa mchezaji mmoja kuweza kuipandisha thamani timu. Lazima utahitaji ushirikiano wa wachezaji wote ili kuweza kujenga kitu kizuri kwenye timu, si ndio? Kwa hiyo kwa mfano Balama Mapinduzi kaenda Coastal Union, lakini huyo Balama anaweza akawa si asiye perfect sana kama atakawakuta wakiwa chini ya kiwango. Coastal hawakuwa hawamuhitaji Balama peke yake kuweza kuifanya Coastal irudi katika njia. Yes.
Yeah.
Inahitaji usajili mkubwa na inahitaji usajili wa hali ya juu sana, na ukiachana Balama bado inahitaji usajili mwingine mkubwa ili waweze kuvuka pale walipofika sasa hivi.
Hivyo kabla hujamaliza, unadhani kitu gani ambacho kinawasumbua Mashujaa, wanahitaji kusajili au kuna kitu ambacho wao wanahitaji wakifanye kiacha usajili?
Mashujaa sababu nikitaka nije kwa Mashujaa lazima kwanza nitumie mfano wa daraja la Coastal Union ili nifike kwa Mashujaa. Sasa kinachowasumbua Mashujaa ni kitu ambacho tofauti kinachosumbua Coastal, lakini Coastal Union wamekuwa ni watu ambao wanaamini sana kwenye talent za vijana ambao wanawatoa pale, si ndio? Ukifikiria mwaka juzi wakati Azam Federation Cup imekwisha, Coastal Union ndio walikuwa wameuza wachezaji wengi zaidi kama timu ndogo kwenda timu zingine ambazo zimeshiriki ligi kuu Tanzania bara.
Yeah.
Kwa hiyo inakupa ideolojia ili kuweza kuwapandisha ili morale na kuweza kurudisha kwenye njia. Walikuwa overconfidence sana akiwa na Mwenye Zahera. Hapo timu ilikuwa haichezi vizuri, ulikuwa unaona timu inacheza vibaya vibaya, lakini baada ya Mwenye Zahera kuondoka, mwalimu alobaki ameonekana ni mwalimu mzuri na amezidi kurudisha confidence ya wachezaji mpaka hapo unavyoona sasa hivi. Kwa hiyo nikasema Coastal hamhitaji Balama peke yake, bora anahitaji usajili mkubwa sana. Kwanza eneo la benchi la ufundi, kwa sababu ndio eneo kubwa zaidi kwenye timu. Wakipata benchi la ufundi liko bora zaidi, wakapata benchi la ufundi inaita wachezaji bora zaidi, si ndio? Wakipata benchi la ufundi bora, ile benchi ndio itakayokuletea wachezaji wazuri ambao watakuja kuipandisha timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini nikirudi kwa Mashujaa, najua Mashujaa walikosea kitu kimoja kidogo sana.
Yeah.
Unajua kuna quality kwenye mpira wa miguu.
Yaani quality ya wachezaji.
Unapotoka championship, yes, unapotoka championship kwenda Premier, ni wazi kwamba unahitaji usajili wa wachezaji wenye quality ya Premier League.
Sawa, unapotoka Championship unapokwenda Premier lazima uangalie benchi la ufundi ambalo lina quality ya Premier League, si ndio? Walichokosea Mashujaa walipanda na wachezaji baadhi ambao wametoka nao Championship. Si kama walifanya kitu kibaya, no, ni kitu kizuri kwa sababu unaendelea kutambua mchango wa yule mchezaji ambaye kakupandisha Premier, kwa maana ya kwamba unarudisha fadhila kwake, si ndio? Lakini hapo hapo lazima ukumbuke kwamba huyo anayekwenda naye Premier kama hakuwahi kucheza Premier, ni wazi kwamba atakutana na changamoto nyingi sana za hapa na pale ambazo hatazoea mazingira ya Premier League. Kwa hiyo unahitaji kupata quality ya wachezaji wengine wapya ambao wana uwezo wa kucheza Premier wakakusaidia kwa maana kwamba kukutoa katika eneo ambalo upo na kukupeleka mbele zaidi ili isiweze kukupa mawazo ya kurudi Championship. Kwa hiyo Mashujaa walikosea hapo kwamba walipanda na benchi lao la ufundi ambao walikuwa nalo, sawa, la Championship, wakati walikuwa wanahitaji quality nyingine ya makocha wa Premier, lakini pia wakapanda na wachezaji ambao wa Championship wakati walikuwa wanahitaji quality nyingine ya wachezaji wa Premier. Kwa hiyo vitu vidogo ambavyo tunatakiwa vifanye Mashujaa ni kufanya usajili tu wa wachezaji wana quality ya Premier na kuleta benchi bora la ufundi ambalo lina uzoefu na Premier League, mambo yote yatakwisha. Lakini kwa upande wa usajili wanahitaji usajili mkubwa sana, sio mchezaji mmoja mpaka wawili mpaka sita mpaka saba.
Timu nzima
bado yes, wanahitaji kusajili kwa sababu na mapungufu mengi sana ambayo hayazuiliki sasa hivi.
Sawa, na mtazamaji, hizo ni update za usajili ambazo zimechukua nafasi kubwa kuanzia Ijumaa, jana Jumamosi na leo ni Jumapili. Siku nzuri kabisa, taarifa ni nyingi. Wananchi baadaye majira ya saa kabla mwaka hujapinduka wanasema watakuwa na jambo lao, si ndio? Wana jambo lao, chuma kipe kinashushwa. Chuma gani? Takwimu za kile chuma ambacho kinatambulishwa utakuja kuzipata hapa hapa. Tetesi zimekuwa nyingi sana, lakini kupitia Mawengi TV hapa tunakuja kupata kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri kwenye anga za usajili. Kwani kile ambacho kinajiri kwenye usajili ni kupitisha usajili wa Mashujaa ambao na wenyewe wanatazama kwa kiasi kubwa. Leo Mashujaa walikuwa na jambo na Wanatanganyika wote, Kigoma wote wamewakusanya Mashujaa. Kuelezea shida ni nini?
Wanachokifanya Mashujaa ni kurudisha imani kwa mashabiki, wanashajua wapo katika hali mbaya.
sababu
Kwa hiyo
wanarudisha imani. Kampeni mapema ili
yani ni zile zile siasa.
Sawa. Ni mimi ni Benedicto Misana, nilikuwa naye Super Mido sisi tukizungumza habari za usajili ambazo zimechukua nafasi kubwa kwa siku mbili tatu, lakini nikwambie tu rumors ni nyingi sana, lakini hapa ndo sehemu pekee ya kuzipata. Mimi nikutakie siku njema na ufuatiliaji mwema vipindi vinavyoendelea. Cha kufanya endelea kusubscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa za michezo na taarifa nyingine zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.